Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun wa kana bilmu'minina rahima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu liyahdiya an-nasa ila siratin mustaqim, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam, ad-dinu nasiha. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiy al-karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma swala na salamu kupelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake na kila yule ambaye kwamba alimsaidia mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Wakadhalika sikusahau, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, ndugu zangu katika imani, tukiwa kati ya masiku miongoni mwa masiku yale masiku matukufu, masiku aliyotuhusia nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza ubora unaopatikana katika masiku kama yale na njema ambazo kwamba zinapatikana katika masiku kama yale, hasa ikizingatiwa katika kikao chetu ama jalasa yetu ama maudhui yetu ambayo kwamba yalipita hapo juu, au katika darasa ambayo kwamba tulikuwa nayo iliyopita hapo juu, tuliyazungumzia masiku 10 na ubora wake japo kwa ufupi. Na katika masiku 10 yale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza na kudonoa na kuchambua kila siku moja miongoni mwa hayo yale mema ambayo kwamba utakuwa unajifidia au unayapata iwapo utajiungamanisha na utajiingiza uwe miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa wamebobea kwa kufanya khairati ndani ya masiku matukufu kama haya. Ikhwani fil iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza mema ambayo mimi na wewe tukiyafanya mema yale yatasababisha mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza siku ya Kiyama tukawe miongoni mwa watu watakaoambulia sharafu ya hali ya juu na ubora ambao kwamba mwanadamu hajapatapo kuuona, na mazuri ambayo kwamba mwanadamu hajapatapo kuyaona, na mazuri yale ambayo kwamba mwanadamu hajapatapo kuyasikia wala roho yake kutamani mazuri kama yale, bali kwa kutenda haya mema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Na Bwana Mtume rehma na amani, baada ya kuelezwa yeye na sisi hakutukhini, bali alituelezea na sisi tukayafanya vile itakiwavyo. Basi moja kwa moja Tujiandae kwamba kuna mema kule mbele ya haki yananisubiri mimi na wewe. Ikhwani fil iman, Allah subhanahu wa ta'ala fawqa yote anatubainishia maneno yake matukufu ndani ya surati Naba aya namba 5 akisema, wama umiru illa liya'budu Allah, na hamjaamrishwa na hakujawekwa sheria iliyokuwa kubwa. Hakuna jambo lingine lolote ambalo kwamba mwanadamu atakikana alizingatie na aliweke katika ubongo wake na iwe ndio desturi na mfumo wa maisha yake. Mwanadamu awe ni kitu atakifuatilia masaa 24 ya wiki, wenyewe mkisema 24/7, awe anafuatilia mambo kama haya yote. Ujumbe huu unakwenda kuingia kwa japo kwa ufupi, ukitaka kufikiria na kuingiza. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama umiru, na hawakuamrishwa ama hamkuamrishwa chochote chengine cha kwa mkifanya hapo kwenye mgongo wa ardhi, illa liyabudu Allah, isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yale ambayo kwamba mnatakikana myafanye binadamu ni kwamba mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yote mtoyafanya muwe mnataka radhi zake. Yote mtoyafanya iwe ni katika ibadati, iwe ni katika khairati, iwe ni katika kuamrishana mema na kukatazana maovu, iwe ni katika sadakati, iwe ni katika dhikri, iwe ni katika istighfar, iwe ni katika siyam. Yote haya tunayafanya lengo na shabaha ni katika ibada. Wama umiru illa liyabudu Allah, na hamkuamrishwa, hawajaamrishwa binadamu isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, na kumtakasia dini yake na kuitakasa dini hii ya Uislamu, kwa kuyafuata yale yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi na wewe tuyafanye. Ikhwani, katika masiku haya matukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikithirisha kuzungumza matamshi ambayo kwamba anatuambia kwamba hakupewa zawadi Bwana Mtume yeye na mitume waliokuwepo kabla yake yeye, kubwa ambayo kwamba zawadi ile itashinda kauli hii ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muda alipoinakili na kuizungumza akaipokea Tirmidhi. Katika masiku 10 haya, basi uwe miongoni mwa wale ambao kwamba watakithirisha kulitamka neno hili. Neno gani? Wao watakithirisha kutamka dhikri kama hii. Dhikri gani? Dhikri ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitamka yeye na atuambia kwamba ilikuwa ikitamkwa na maswahaba zake wakadhalika na manabii waliokuwepo kabla yake yeye. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni kati ya ibadat. La ilaha, hapana mola illa Allah, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu wahda, mmoja, la sharika la, asokuwa na mshirika wake. Lahul mulku, ufalme wote ni wake yeye, milki yote ni yake yeye Allah. Walhamdu, na himdi zote ni zake yeye. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu ni muweza fauka ya kila jambo. Hivi mitume wote likitamka, hivi maswahaba wote likuwa akilitilia manani jambo kama hili, wakilitamka hili. Maneno kama haya yote tutakapoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi unaonaje ulifanye hili na uwe uko katika swaumu, unalifanya hili na uko katika khair, unalifanya hili na uko katika swala, umetoka katika swala yako, baada ya swala unataka kuingia katika swala, umetoka msikitini unaelekea nyumbani, ukitaka kulala unaleta dhikri kama hii. Basi usisahau ikhwa fil iman, musisahau, lisisahaulike jambo kama hili. Iwe mimi na wewe ndo nyimbo yetu katika siku hizi 10, iwe mimi na wewe yawe ndo matamshi yetu mara kwa mara katika masiku haya 10 matukufu, kwani masiku haya 10 matukufu ni bora kushinda masiku yote yaliyokuwepo katika ulimwengu kama huu. Na njema moja ambayo kwamba utaifanya ni bora njema hiyo kushinda mema yote ambayo kwamba utayafanya katika masiku yote ambayo kwamba yamepia katika ulimwengu. Msisahau Na muwe ambao kwamba mnakithirisha kutoa sadaka zenu na zaka zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha yote katika Qur'an. Lidha la tubtilu sadaqatikum, musizibatilishe sadaka zenu, bilmanni wala adha, kwa maneno machafu wala kwa maudhi. Si kwamba umepeana, lakini kupeana yako leo hii tupo katika kupeana, lakini tunawachukua picha watu ambao kwamba wamechukua, tunawarekodi wajulikane kwamba hawa ndo wale tunawapea msaada. Kuna vingine vinadhii, vinaudhi, yale mazingatio na hadafu ya kwamba tunataka thawabu na tunataka radhi za Allah, huenda tukazikosa. Musizibatilishe sadaka zenu kwa maneno machafu, wakadhalika na maudhiko. Kalladhi, kama wale ambao kwamba yunfiqu malahu riaa nnas, wanaotoa, wanaofanya ibada ya kutoa, wanaotoa mali zao riaa nnasi, kwa kutaka kuonekana na watu. Qala Allahu ta'ala, tuambia Mwenyezi Mungu alitukuka, yurauna nnasa, hawa wanaofanya ibada kama hizo, wanaotoa, wanaofanya riaa ni wale ambao kwamba yurauna nnasa, huwaonyesha watu, wala yadhkuruna Allaha, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu katika ibada zao hizo, illa qalila, isipokuwa kidogo tu mno. Ikhwati fil iman, ndugu zangu katika iman, tupo katika mwezi ambao kwamba mimi na wewe yatakana tuwe kidete, ni wenye kufanya ibada, wala tusirudi nyuma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikamshukia aya ambazo kwamba zikizungumzwa masahaba wote walisikia raha. Muda alipowaita Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijara, je, nisiwape habari ya biashara? Masahaba walikuwa na biashara, wote walikuwa na biashara. Lidha Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hivi nisiwaambie biashara ambayo kwamba mkiifanya mtaokoka kutokamana na adhabu iumizao? Kuna biashara hii ukiifanya pia hukuokoa kutokamana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Zipo biashara, si zile biashara ambazo kwamba tunapouza na kununua basi zinatukwaza, zinatuweka mbali na maamrisho ya Allah, zinatuweka mbali ani sala, zinatuweka mbali ani siyam, zinatuweka mbali ani zakat, zinatuweka mbali kutokamana na kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hapana, biashara ambayo kwamba ukiifanya Allah subhanahu wa ta'ala atakuokoa na adhaba iumizayo, adhaba ya moto. Masahaba wakataka kujua biashara kama hii ni biashara gani? Allah subhanahu wa ta'ala endelea kusema, tuminuna billahi wa rasulihi, biashara hiyo ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na kupigana jihadi na kufanya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu, kwa mali zenu na nafsi zenu. Kwanza kutoa kwa taka moyo ni jihad, wakadhalika nafsi nayo kuikwaza isende katika maovu nayo ni jihad. Dhalikum, hilo khairun lakum, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna, ikiwa nyie mtajua. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake kwamba maswahaba zako na wale ambao kwamba watawafuata maswahaba hao waumini, zama watapofanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum, Allah subhanahu wa ta'ala atawasameheni madhambi yenu, wa yudkhilakum jannatin, kisha atawaingiza katika pepo tajiri ambayo kwamba inapita min tahtiha, chini yake anharu, mito, kwa kufanya mema, kwa kukithirisha kuyafanya mema, kwa kukithirisha yale ambayo kwamba ni mema tutakapoyafanya kwa lengo la shabaha kulia radhi, kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuahidi ya kwamba akisema wa masakina tayyibatan fi jannati adn, kisha watapata maskani, majumba mazuri mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenyewe anasifu akisema dhalika alfawzu alazim, huko ni kufaulu kulikokuwa kukubwa. Ndugu yangu, chukua fursa dhahabia, yaangalie masiku haya, angalia masiku haya. Mitume wamepata sharafu ndani ya masiku haya, mitume walizaliwa katika masiku 10 haya, mitume wamekubaliwa dua zao katika masiku 10 haya.
Mitume, yani mambo mengi na mambo mengi yamethibiti katika masiku 10 haya. Ndugu yangu katika imani, jipendekeze, jiingize katika masiku makumi haya ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akupende na akufungulie kheri zile ambazo kwamba unazitaka, unataraji kutoka kwake, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hatakunyima. Ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotokamana na Abi Qatada radhi ya Allah imuangame, asema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema aliulizwa siku moja Mtume, swali hili aliloulizwa an saumi yaumi al-Arafa, kutokamana na funga ya siku ya Arafa, siku ya 9 aliulizwa nayo Bwana Mtume, rehma na amani zifikie, siku ya 9 aliulizwa swali kutokamana na ubora wa siku ya 9 tukifunga, licha ya kwamba tunasamehewa dhambi zilizopita na dhambi ambazo kwamba zinakuja. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Mtume atueleze mimi na wewe katika funga ya siku hizi zote 10, hizi siku zote, haya masiku 10 ya Dhulhijja, kila siku moja ukifunga ina faida aina tatu. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni mimi na wewe ili tuweze kuingia katika biashara baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo Allah anamweleza Bwana Mtume kwamba maswahaba zako wakifanya hivyo, waumini wakifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum, mtasamehewa madhambi yenu, na si hivyo tu, mtaingia katika pepo ambayo kwamba nyote kila mtu ni taraji lake. Ndugu yangu katika imani, kama miongoni mwa masiku 10 haya, si miongoni mwa masiku ambayo kwamba unatakana uwe unazini, si miongoni mwa masiku ambayo kwamba uwe utakaa usengenye, si masiku ambayo kwamba utakaa uanze kuzungumza urongo, si masiku ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kufitini. Hautakikani kufitini. Ni masiku matukufu mno, dakika zake ni tukufu mno, nyasa zake ni tukufu mno, kila lisaa lake ni tukufu mno, kila dakika yake ni muhimu mno kwako. Lidha Allah Allah, mtaje Allah, Allah Allah, fanye istighfar, Allah Allah, isome Qur'an, Allah Allah, lete dhikri, Allah Allah, mswalie Mtume. Ndugu yangu katika imani, hakuna kuokoka isipokuokoka ni kujirudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliulizwa Mtume, rehma na amani zifikie, kutokamana na siku ya Arafa. Qal, Mtume akasema siku ya Arafa utapoifunga, yukaffiru sanata madhiya wal baqiya, utakapoifunga siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ambayo kwamba umebaki. Sasa hebu angalia miongoni mwa fadhila kati ya fadhila ya masiku matukufu kama haya, unakwenda kujizolea msamaha wa mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Hadithi hii ni ameipokea Muslim. Ndugu yangu katika imani, kutokamana na utukufu wa masiku 10 haya, basi pata muda wa kuwaombea unaowapenda. Muombee dua mkeo, muombee dua mmeo, waombee dua watoto zako, tuwaombee dua watu wetu waliotangulia, tuwaombee wale watu ambao kwamba wako mbele ya haki, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi lete dhikri na wewe jiombee haja zako, kwa sababu wewe umeipata bahati na umezipata siku 10 kama hizi. Hujui je, mwakani utadirikiwa kuzipata siku 10 kama hizi? Na waombee wale watu ambao kwamba walitangulia wamezikosa siku 10 hizi, wameyakosa matukufu haya, wamekosa muda na nyasaa maalum miongoni mwa masaa ambayo kwamba mwanadamu akiyapata katika maisha yake huwa ni masaa muhimu. Ikhwat fil iman, ndugu yangu katika iman, kati ya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atajifakhiri, miongoni mwa mambo ambayo kwamba atajifakhiri, na siku kati ya zile siku ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atajifakhiri ni siku miongoni mwa masiku haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaita malaika zake wakati wenzetu wamejaliwa hija, wako katika viwanja vya hija. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tupate thawabu miongoni mwa thawabu kama zile. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaita malaika zake awaambie, ya malaikati, enyi malaika zangu, ebu angalieni waja wangu, waangalie hawa namna wanavyonijia huku wamejaa vumbi tele.
Wakati watu wametoka kukimbia Safa Marwa, Marwa Safa, anawaita malaika zake akiwaambia, angalieni waja wangu hawa wamejaa mavumbi, wananijilia wakiwa na mavumbi, na kwa hakika kutokamana na mavumbi yao haya nimewasamehe madhambi yao. Ni masiku gani? Ni masiku 10 haya ambayo kwamba wenzetu wanapata fursa dhahabia ya kusamehewa madhambi yao. Basi nawe kithirisha kumtaja Allah, nawe kithirisha kuyatenda yaliyokuwa mema, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukupea msamaha wake. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala yasma'u bi, anasikia kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anaona kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anajibu kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anapokea yale maombi yetu kila mmoja atapomuomba. Ndugu yangu katika imani, tengeza dua zako, jibadilishe tabia zako, jiweke sawa kutokamana na mtiririko wa tabia, badilika katika masiku 10 haya. Na jalia masiku 10 haya yawe yatachukua mfumo wa maisha yako yote, iwe umejitengeza na maisha yako yote yawe yatabadilishwa na siku 10 hizi. Utakapoomba moja kwa moja msamaha, hakikisha ndio umekwenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuita akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi, takeni toba kwa Mwenyezi Mungu, taubatan nasuha, toba ya kikweli kweli. Kwani toba ya kikweli kweli ina masharti matatu. Sharti la kwanza ni la kwamba unatubia na hutorudia. La pili, unajuta kutokamana na makosa yale. La tatu, uyahame makosa kama yale. Sasa chukua fursa katika masiku 10 haya, mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na yote uliyomkosea, uwe ni mwenye kujuta na uyagure makosa kama yale. Ikhwani, ili tuweze kusamehewa makosa yetu yaliyopita na makosa yanayokuja. Usiwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba sahihi tuwe tunafunga funga, tuko mbioni, yule wa kutaka kuhonga anahonga, wa kulia kuhongwa anahongwa, yule ambaye kwamba ako na katika mapromise ya kwamba akamwasi Allah, watu wako katika mikakati ili wamkose Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa miongoni mwa wale watu wabunifu wanaotaka kubuni mema ambayo kwamba yatawatilia ujira na thawabu, kwamba umejilazimisha, labda umeleta kubuni ukae kwa siku lazimishe kusoma juzuu 6 za Qur'an. Ujilazimisha katika masiku 10 haya, iwe umejibunia kwamba unasoma juzuu 7 ama kila baada ya siku 3 katika siku 10 hizi huwa unahitimisha Qur'an. Kuwa miongoni mwa watu ambao kwamba wanabuni katika kuyabuni mema yatakayowaletea khairat. Usio miongoni mwa watu ambao kwamba kila kuchao wanabuni kutaka kubuni kuyaleta mawi. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba watazipata khair na barakat ambazo kwamba ziko katika masiku 10 haya matukufu. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujongeze katika yale mema, ili mema tuyafikie mema yatupeleke sehemu iliyokuwa mema, na Allah atuweke mbali na maovu. Yale maovu tuwe ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba tutayagura maovu ili tuwekane na maovu. Tuombee wazazi wetu watukufu, tuombee ndugu zetu wapendwa, tuombee waliokuwa katika maradhi, tuombee wanaoumwa katika siku hizi tukufu. Dua hazirudi ndugu yangu katika imani. Dua njema utakayomwombea ndugu yako hairudi, dua ile inakwenda moja kwa moja. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifaa mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir برحمتك ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في كل مكان. اللهم اغفر لأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في كل مكان. اللهم ربنا اشف مرضانا وأمراض المسلمين والمسلمات.
والمؤمنين والمؤمنات في كل مكان برحمتك ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وهذا السلام عليكم ورحمة.